Wengine wanasema ati hii ni mambo ya familia. Sio mambo ya familia. Oburu Oginga ako na experience ya kutosha ya kuongoza. Nimekuwa kiongozi kwa nchi hii kwa miaka na miaka. Mimi nilianza kuwa councillor Kisumu 1974 to 79. Tena elected, sio nominated. Na nimekuwa elected na wananchi Bondo huko 4 times. Nimekuwa nominated once, na sasa nikawa member ya EALA, na mimi sasa nina serve term yangu ya saba, seventh term katika bunge ya Kenya. Kwa hivyo mimi kwa experience naona nina experience ya kutosha ya kuongoza chama yetu. Lakini chama ni watu. Chama sio binafsi, chama ni watu, na mkiniunga mkono basi nitafaulu. Lakini mkikosa kuniunga mkono sisi zote tutazama. Kwa hivyo naomba tufanye kazi pamoja, tuendelee kuimarisha chama yetu, na hii chama ikiwa imara ndio mtaheshimika. Hakuna mtu atawaheshimu ikiwa nyinyi ni wanyonge, ikiwa nyinyi ni wachache, na ikiwa nyinyi mnaruhusu watu kuingilia nyinyi polepole na pesa na nini na uongo na porojo. Nyinyi mwe gangari. Ikiwa mtu ameleta kitu ya kukula, wewe kula tu. Lakini hiyo ni shauri yake. Wewe ni mwana chungwa. Na usimame gangari ndio utaheshimika, na sisi tufanye kazi. Tuliingia kwa serikali tufanye, serikali ilikuwa karibu kuanguka. Lakini tukasema hii serikali ikianguka, ile chaos ambayo itatokea itaumiza wata wale watoto wetu ni Gen Z ambayo walikuwa wana agitate, ile kuagitate.